Na mashindano ya mchezo wa TAEKWONDO ya kitaifa baina ya shule yameng'oa nanga katika uwanja wa Kasarani yakijumuisha wachezaji 600 kutoka vikosi tofauti. Miongoni mwa wanaoshiriki ni wanataekwondo kutoka shule za Bridge ambazo waliwalaza mabingwa wa kaunti Mombasa, shule ya Ganjoni walikuwa kidedea kwa takriban miaka miwili. Bridge tayari wamefuzu kushiriki mashindano ya kitaifa ya balozi wa Korea yatakayofanyika baadaye mwaka huu. Mashindano hayo yatakamilika hapo kesho.
Tukija upande wa training, watu wa train social hall Mount Sinai kule. Sana saa hii hapa tumkuja katika hii competition, tunatarajia ushindi, kila mtu atoke na medal zake.
This year's events, I can say my pupils really wanted to be outstanding and really wanted to outshine last year's performance, noting that last year's performance was not the best, but this year they decided to make it the best and become champions of Mombasa County twice in a row. And now we are here to prove it in the national level and scoop a lot of medal as we can.
Something interesting for this year round is that we're going to have the first ever Korea Ambassadors Cup, World Korea Ambassadors Cup in Korea. So we have been given two slots to field two players from Kenya who are going to participate in the world event in November. They're going to be fully sponsored by the Korean Embassy for the training, the traveling, competition, and the way back. So unfortunately, we've been given only the categories for the Poomsae categories. One junior and one senior will qualify for that event.